Viongozi wa serikali pamoja na idara ya huduma za watoto eneo la Kiharu, kaunti ya Murang'a, wamefanya msako kuwatafuta wanafunzi ambao hawajarejea shuleni. Msako huu ulifanyika katika kitongoji cha mjini eneo la Mumbi Township na Kambirwa na kushuhudia watoto 35 wakichukuliwa katika idara ya watoto na mikakati ya kuwapeleka shuleni ikianza. Mwanahabari wetu wa Murang'a Robert Gakure na taarifa zaidi.
Mapema asubuhi, maafisa wa serikali waliongozwa na machifu pamoja na maafisa kutoka idara ya watoto ya Murang'a walihusika katika mbio za kuwatafuta watoto ambao hawajarejea shuleni. Maafisa waliofanya msako wamesema ni wajibu wa wazazi kupeleka watoto wao shuleni kwa kuwa serikali imeweka mikakati muhimu ya kuendeleza masomo.
Kumekuwa na malalamishi mengi sana. Ukienda pale Nokras madukani, wenye maduka wameteta kabisa watoto kwenda kuwasumbua wakiombaomba pesa, wakisumbua wateja pale. Kwa hivyo tulienda tushirikiane sisi na wazee wa kijiji, waalimu na Children's Office ili tuweze kutekeleza wajibu huu.
Mwingine hata amefichwa chini ya mattress, mwingine amefichwa na mashuka. Tutachukua adhabu kwa wale wazazi ambao wanaachilia watoto wao. Mambo ya negligence, mambo ya mtoto kukosa kuenda shule, kwa sababu serikali imepeana masomo ya bure, lakini wewe hutaki watoto wasome.
Hata hivyo, wazazi kwa upande wao wamekataa mada ya kuwa elimu nchini Kenya ni ya bure, wakisema walimu na wasimamizi wa shule za msingi wamekuwa wakiitisha pesa, kitu wanachosema kinawazuia kuwapeleka watoto wao shuleni.
Mwanafunzi wangu anasomea Mbiri Primary School. Huyu mzazi, huyu mwanafunzi last week nimelipa 5000. Jana mtoto wangu amekuja nyumbani akilia, nikimuuliza ni nini, ananiambia ametolewa grade 8 akarudishwa grade 7 juu ya 3000. Na akaniambia principal, Madam Beatrice ametia mkazo sana. Kama sitalipa hiyo 3000 asirudi hiyo shule.
Nimeenda kwa basi nimeitisha shilingi 2000 ndo niongeze majina. Bado mzazi mimi nategemea kulipa vitabu. Bado nategemea kulipa karo ya shule. Niwache kusema ati shule ni ya bure. Shule si ya bure.
Katika msako huu watoto 35 wakiokolewa na unatarajiwa kuendelea huku wazazi wakishauriwa kuwapeleka watoto wao shuleni wakati unaofaa.
Tunajua nchi haiwezi kuwa bila masomo. Na saa hii kwa sababu kuna wazazi wameneglect watoto wao, ndio tumesema tutachukua wazazi, tuchukue watoto.
Hatua hii inaonyesha dhamira ya serikali kuhakikisha kwamba hakuna mtoto amekosa kwenda shule kama ilivyopangwa. Robert Gakure, Runinga ya TV47, kaunti ya Murang'a.
Naam, shukran sana Robert Gakure kwa taarifa hii ambayo inatua moyo kweli kweli. Tunatumai mambo yatafanyika namna ambavyo yanapaswa kufanyika, watoto waingie shuleni na vilevile shule zitekeleze wajibu wake. Kwingineko.